A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, amma ba'd. Tufaksiram, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku nyingine tena, siku yetu ya leo ni siku ya Ijumaa. Siku yetu ya leo siku ya Ijumaa tulikopo tukielezana katika Ijumaa yetu ya leo, hutuba falsafa ilikuwa ikisema ama anwani ya mahudhui ilikuwa ikisema umuhimu wa kuwatendea wema wazazi wawili hususa katika jamii. Hutuba yetu au anwani yetu ya Ijumaa yetu ya leo ilikuwa ikisema kuwatendea wema wazazi wetu wawili katika jamii, kwamba swala la kuwatendea wema wazazi lina umuhimu, tena umuhimu mkubwa. Ndio anwani ya falsafa iliyokuwa ikisema katika Ijumaa yetu ya leo. Kwa hiyo ni mimi MAALIM SHAFII nimeamua kuja tena online kwa mara nyingine tena, kwa wale wa YouTube, YouTube online, kwa wale wa TikTok, TikTok online, kwa wale wa WhatsApp, WhatsApp online, kwa wale wa Facebook, Facebook online. Kwa hiyo bwana, hotuba yangu ya leo ilikuwa ikielezea umuhimu wa kuwatendea wema wazazi wawili hususa katika jamii. Ni ile aya katika Suratul Isra, kule aya ya 22 juzu ya 15, Mungu katika kuelezea umuhimu wa kuwatendea wema wazazi aliposema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mungu aliposema kwamba na ashahukumu kashakata fesla bwana wako asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye, na baada kwamba yeye kwamba anaabudiwa, wazazi wawili sasa wafanyiwe wema, muda ambao kwamba watu wanamwabudu sasa Mwenyezi Mungu kama alivyosema asiabudiwe yoyote isipokuwa niabudiwe mimi bwana wenu. Baada hapo tufanye nini au wafanye nini hao waja, kwamba Mungu kashakata fesla, kashahukumu asiabudiwe yoyote kwenye maisha ya ulimwengu isipokuwa yeye. Baada hapo sasa wale waja wale wanadamu wafanye nini muda ambao kwamba wanamcha Mungu kama alivyosema mwenyewe kwenye Suratul Isra, watu wote nyinyi msimwabudu yoyote isipokuwa niabuduni mimi. Wabil walidaini ihsana, Mungu anasema na wazazi wawili wafanyeni wema, wafanyeni ihsani. Sasa hapa watu wa lugha, watu wa nahau wameanza matatizo hapa. Wameanza matatizo hapa watu wa nahau kwenye ila kwamba wakadha rabbuka, na ashahukumu bwana wako, ashakata fesla bwana wako, alla taabudu, asiabudu yoyote ila. Umeona watu wa lugha hapa, umeona watu wa nahau wameanza matatizo yao hapa kwenye ila. Ila wamejaribu kuifanya baadhi kati ya kuipekechua, kuifukua. Wanasema ila hada harufu istithnai, ila ni chombo cha kuvua mambo, kwamba waqadha rabbuka alla ta'budu illa, kwamba asiabudiwe yoyote katika ulimwengu isipokuwa niabudiwe mimi. Ila hada harufu istithnai. Baada hapo Mungu akasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie ihsani, kwamba wewe ndugu yangu, baba yako yupo hai, mama yako yupo hai, mfanyie ihsani. Ana shida yoyote na changamoto yoyote ndogo au kubwa, ndugu yangu, uwezo wa kuitatua hiyo changamoto nayo mtatulie, muepushie mzazi wako changamoto. Bwana sijui mafuta ya kula hapa mimi bwana ananisumbua mwanangu, bwana sijui unga hapa unanisumbua na mboga tu. Uwezo unao ndugu yangu, mtatulie, mnunulie unga, mnunulie sijui mboga hizo, umeelewa, mafuta ya kula, mfanyie. Huo ndio wema uliokusudiwa. Wabil walidaini ihsana, pale Mungu akusudia wema, kwa maana huo baba yako mama yako ana changamoto yote, mtatulie ndugu yangu, ndio wema ambao umekusudiwa huo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra aya hiyo ya 22 juzu ya 15. Lakini leo hii katika misiba, Mungu atuhafizi, atukinge. Watu tumekuwa tunawafanyia wema wazazi wetu, umeelewa? Tunawafanyia ihsani wazazi wetu eti baada ya kuondoka katika maisha haya ya ulimwengu. Yaani mzazi eti kashafariki, baba kashafariki, mama kashafariki, eti ndio tunawapigia mashehe zetu simu eti Sheikh Ramadhani, bwana njoo bwana tufanye ikhtimatul Qur'an bwana, huku nawafanyia ihsani leo wazazi wangu. Sheikh Uthman, njoo bwana huku bwana kuna ikhtimatul Qur'an. Sheikh Shafi, njoo bwana huku bwana mara moja bwana tunafanya ikhtimatul Qur'an na nawafanyia wema wazazi wangu. Ah, ndio wema huo uliokusudia Mwenyezi Mungu katika Suratul Isra. Au kakwambia wewe kwamba wafanyie ihsani wazazi wako wawili, baba na mama, muda ambao kwamba bado wapo hai, umeelewa, na mpaka atakapoondoka katika ulimwengu wa dunia ufanye ihsani, uendeleze kufanya ihsani. Sasa kuna kuendeleza ihsani na kuna kuanza kufanya ihsani. Kinachotakiwa kilichokuwa bora zaidi, umeelewa, kuanza kufanya ihsani na kuendeleza kufanya ihsani, kwamba wabilu walidaini ihsani, na wazazi wako wawili wafanye ihsani, kwamba unaanza kuwafanyia ihsani bado wapo hai, na baada ya kufa unaenda kufanya ihsani. Kule kuwapigia mashehe wakina Sheikh Shafi unawapigia simu, umeelewa, wakina Wakina Sheikh Uthmani, wakina Sheikh Ramadhani unawapigia simu, ndugu yangu, umeelewa? Zile simu unazowapigia wewe, umeelewa? Kule wewe unatakiwa uendeleze hisani, umeelewa? So uanze kufanya hisani kwamba ushasubiri mzazi kaondoka ndio unaanza kuwapigia masheikh simu, unafanya hisani kwa maana kuwafanyia khitimatul Qur'an. Sio katika utaratibu. Baba yako mama yako bado yupo hai, unatakiwa wewe uwafanyie hisani, bado wapo hai. Mbona wewe unafanya hisani muda ambao kwamba washafariki? Sio katika utaratibu, sio katika utaratibu. Hotuba yetu leo ilikuwa ikisema birrul walidaini, kuwafanyia hisani, kuwafanyia wema wazazi wawili, baba na mama, katika maisha haya tuliyokuwa nayo. Baada ya niseme naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima wa qadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu, asiabudiwe yote isipokuwa abudiwe Mwenyezi Mungu. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili baba na mama wafanyiwe ihsani. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yardha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.